Nilipigiwa simu kitu saa 10 ya usiku na anti yangu, akaniambia kuna moto Utumishi Girls, nikuje niangalie mtoto wake. Nimeweza kufika na tukaambiwa tupange line pale ndani, na wakati tulipanga line kulikuwa na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu tumekuwa tumesikia watoto wengi wamekufa na wengine wako hospitali. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku na yeye alikuwa dormitory ama nini ya chini na kuna ya juu. So wakati alikuwa dormitory ya chini, matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani, na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na manusura wengi. So ningeomba hizi sheria zifuatwe, na zaidi nasema pole kwa wenye wamepoteza watoto wao na wengi wenye wako hospitali na wenye wamepata watoto, tunaomba muombe hao wengine na tudumishe amani. Ningeomba serikali pia ichukulie hatua kali ama kuna uteketevu wote wa sheria ama kuna chochote kenye kilichangia hii jambo na ni human made, naomba serikali ichukulie sheria.
Naomba nikuulize swali, pengine ule mtoto ambaye
Naam. Hali yake iko mzuri, lakini ako panic although amevunjika mguu, na tunaomba Mungu, naona watapelekwa hospitali saa hizi. Naam.
Ujumbe gani umesikia wakipewa na wao wenye shule, wenyeji wa shule wanawaambia nini?
Wenye shule hawajaongea bado, tumeambiwa twende pale kwa field, watatoa statement pale kwa field. Hawajatuongelesha, wamesema yeyote mwenye amepata mtoto wake waende pale kwa field, na wenye wako, kuna wazazi wamefaint sana pale ndani, kuna watu wa Red Cross, lakini idadi iko chini sana. Ningewaomba kama kuna watu ambao wanasaidia kama Red Cross waongezeke, ndio waweze kufanyia hawa wazazi first aid.
Labda mtoto wako ameweza kukuambia hiyo dormitory ilikuwa na watoto wangapi?
Hajaniambia kwa sababu walikuwa confused, lakini yeye alikuwa dormitory ya chini, kuna ya juu, ni kuonyeshana form 3 na form 4 wote walikuwa hapo ndani, so kiwango cha watoto wenye walikuwa ndani ni mingi, lakini hatujui ni wangapi. Ndio maana tumeambiwa twende pale kwa field watoe statement.
Asante.
Asante.
That is one of the parents or kin who've been able to access the inside of Utumishi Girls right now in the aftermath of the early morning inferno. She is giving us details on what the situation is on the ground. And so even the parents who have gone into the school right now or are still streaming in have not yet been given any information so far on who among the people were affected, the number of fatalities, the exact details are still scanty. And this is something that we do hope in the coming hours will be clarified. The officials from the National Police Service still maintain that we do not need to be in a rush with getting the figures, because that, in a sense, will also escalate the social anxiety or the level of anxiety that is very much present and palpable and tangible. In fact, you can really see it, feel it, and even taste it with your senses. And we've also seen some parents coming in. They are in a complete state of grief. And that shows you how the concern is with what is coming out from Utumishi Girls Senior School. And we've also tried to kind of also to get a feel of even the hospitals where these people are, to kind of even ascertain if we can be able to access those places. But what we've seen also there are the military ambulances and the ambulance facilities from the security agencies or installations within Gilgil. Like I mentioned, the military and the National Youth Service are the ones that are being utilized by the police. And so the information is really closely guarded with the National Police Service. And as at now, I can tell you that they are the ones controlling the narrative, because we are really trying to grasp the real deal of what really transpired here and the number of people who are affected, as well as the fatalities.
Live. Thanks, Bridget. That's Bridget Ngana live from Nakuru County.